Hello, karibu tena ECO-AFRICANA. Watu wengi walikuwa wanauliza, je, kwa nini hizi mashine hazifanyi matokeo mazuri? Jibu ni moja tu kwamba tatizo sio wewe mnunuaji, hapana. Tatizo anayekuuzia mashine. Lakini pia na wewe mnunuaji ukuangalia au kuangalia kwa nini nanunua mashine kwa mtu fulani. Je, ana uzoefu na hivyo vitu? Anavifahamu vizuri hivyo vitu? Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inawakuta watu wananunua kitu lakini hawajui namna ya kukitumia. Lakini sio kukitumia tu, hawajui namna ya kutatua changamoto ambazo watakutana nazo kwenye mashine. Unapoenda kununua mashine, basi hakikisha anayekuuzia anajua changamoto za kile kifaa, ili wewe unapoenda kutumia zile changamoto zisikupe tabu, maana ushaambiwa na ushazijua. Sasa kuna vitu baadhi ambavyo kwenye hii incubator watu wanalalamikia sana, lakini kwa mimi ni incubator nzuri sana kama endapo ukafuata vipengele ambavyo vinahitajika kwenye hii mashine. Cha kwanza, hii mashine inaelekea Arusha, imeshanunuliwa na mteja, lakini mimi sasa hapa naifanyia testing incubator. Testing incubator ni nini? Ni kwamba kuhakikisha mashine katika mfumo wote wa kuzalisha joto, uzalishaji wa unyevu, ugeuzaji wa mayai viko sawa na vinafanya kazi kwa usahihi. Sasa naanza kitu kimoja kimoja. Hapa cha kwanza naenda kuanza kuhakikisha kwamba mota, je, hii mota inafaa katika matumizi ya mteja anayohitaji? Okay, twende nikakuonyesha. Mota yetu ni hii hapa. Kama unavyoiona, mota yetu ni hii hapa. Mota yetu, ngoja nionyeshe vizuri kwa upande wa hivi. Okay. Kwa hapa. Njoo kwa hapa. Hapa. Mota yetu kama unavyoona hapa ni AC volt 220 hadi volt 240 ambayo ina wati ngapi? Ina wati 4. Ina wati 4. Hapo tushaanza hiyo changamoto ya kwanza. Sasa katika hizi mashine kuna mota za aina tatu. Kuna mota ambayo inakuwa ni AC volt 220, kuna mota inakuwa na AC volt 12 na kuna mota inakuwa DC volt 12. Sasa mtu ukinunua hii mashine ikiwa ina volt 220, basi kama hii hapa mashine kwenye upande wa ugeuzaji kutakuwa kuna changamoto kidogo sana ambayo inatakiwa ifanyiwe marekebisho. Na haya marekebisho anatakiwa mteja aambiwe, bwana mteja, mashine yako ina moto inatumia volti 220. Kwa hiyo katika swala la ugeuzaji ukiwa unatumia kwenye sola utakiwa kufanya kitu moja, mbili, tatu, na sisi tutakifanya mashine yake hii mashine tutaifanyia nini? Marekebisho. Na hiyo nitaenda kuonyesha kwa sababu gani inakuwa hivyo. Haya, kitu cha pili ni ugeuzaji wa mayai. Sasa twende nikakuonyesha. Nachukua mashine yangu naiwasha. Naiwasha hapa. Nishaiwasha mashine. Okay. Nafungua hapa mashine yangu. Okay. Ngoja nipange hizi rola haraka haraka hapa ili nikuonyeshe kitu ninachotaka nifanye. Nikuhakikishie tu kwamba je, kama ungenunua mashine ipo hivi ungepata matokeo? Ndio maana tunasema kwamba sio kila muuzaji incubator ni fundi incubator, na sio kila fundi incubator anajua changamoto za kila incubator. Hapana. Sasa nina mayai yangu haya hapa na testi, naweka hapa. Kuwa makini hapo kwenye hizo nanilia. Kwa hiyo naweka hapa, naweka na hapa. Okay. Sasa ngoja nije kwa upande wa huku tuonyeshe msisitizo kwa tunachokifanya ni kitu ambacho ni uhakika. Okay, waonyeshe hapa. Sasa ili ujue unageuza mayai hapa kwenye mashine, lazima hii taa iwake, na hii taa ikiwaka unabonya jumlisha. Sasa nabonya jumlisha, inabidi haya mayai haya yageuke mpaka upande wa pili, mpaka hii mbili ionekane. Sasa naenda kuwasha hii switch, tuangalie, je, mayai yatageuka? Haya, okay. Oh, nawasha namna hii. Taa imewaka hapa. Tuangalie mayai kama yatageuka mpaka size inayotakiwa. Kwa hiyo hii ndio changamoto mojawapo, na kwamba mashine inageuza mayai lakini haifikii kigezo, Haifiki, yani tayari ishazima. Umeona? Lakini yai halijageuka. Basi ningesema basi ngoja niwashe tena. Tuangalie je, itageuza? Ukumbuke hapo tumewasha mara ya pili, hii iendelee kugeuza. Umeona? Angalia hii taa na angalia mkule mayai. Bado haijageuza. Sasa nini kinatokea? Ni kwamba wewe unanunua mashine kwa mtu ambaye anauza incubator, si ndio? Lakini sasa hiyo mashine inakuwa haigeuzi mayai. Japokuwa system ya kugeuza mayai ipo, lakini inakuwa haijatestiwa vizuri, haijafanywa testing nzuri katika ugeuzaji wa mayai. Hicho kipengele cha pili. Je, swali linakuja kwako mteja. Je, unauziwa mashine inageuza mayai lakini haigeuzi kiusahihi kama tulivyoona hapa. Utapata matokeo? Hautapata matokeo. Twende sababu ya tatu na ya nne. Kitu cha tatu na cha nne ni kwamba kama wewe ni mteja unanunua mashine, tunajua kwamba ukinunua incubator kama hii, indicator yako kubwa kujua joto na unyevu unaozalishwa ndani ya mashine ni hapa juu ambako kunakuwa kuna joto na unyevu ambao ndo naamini kwamba kitu kilipo ndani. Sasa swali ni moja kwamba je, una uhakika gani kwamba joto na unyevu ulio unaosoma hapa ndio joto na unyevu ambao ndio unazalishwa ndani ya mashine? Hilo ni swali. Ni kwamba kama ukiwa una jibu hilo na aliyekuuzia hajui hicho kitu na hana jibu, basi automatically tu hutapata matokeo kwa sababu huna uhakika na anayekuuzia hana uhakika. Sasa twende sasa nikakuonyesha kitu. Sasa mimi hii mashine yangu inaenda kwa mteja, lakini kipengele cha tatu na cha nne ambacho nakizingatia ni kwamba kukagua mayai. Sasa natumia nini? Huwa natumia digital thermometer hii hapa. Hii ndio digital thermometer original ambayo huwa naitumia katika kupima. Ukiangalia vizuri inapima joto, inapima na unyevu. Inapima out na in na in. Inapima out na in, inapima maximum na minimum na normal. Kwa hiyo hii ndo natumiaga, lakini pia ina sifa nyingine, ina sensa mbili, ina sensa ya joto na sensa ya unyevu. Sensa ya joto na sensa ya unyevu. Hii ndo digital ambayo yenye ubora kwa 100%, hii digital thermometer. Kwa hiyo hiki nachukua hizi naweka ndani ya mashine, tuangalie je itafanya kazi, tutaangalia je joto na unyevu hapa ni sawa na nasoma huko kwenye hii digital thermometer. Twende tuweke hii digital thermometer humu ndani tuangalie sasa. Hapa tayari nishaweka test nani sensor zangu hizi hapa, sensor za mashine ni hizi hapa mbili. Kwa hiyo nafunika mashine yangu. Sasa twende tukaangalie je joto na unyevu utaosoma hapa kwenye mashine na unaosoma hapa kwenye incubator ni sawa? Okay? Sasa angalia hapo inapoendelea kufanya kazi. Okay. Haya sasa. Kwa hiyo tunaangalia hapa kwamba joto liko 36.1, unyevu uko 37. Kwa hiyo unyevu umepishana 1% kama unavyoona hapa. Sogeza kidogo hivi. Unyevu umepishana 1% hapa sasa hivi unyevu uko sawa. Okay. Joto huku joto liko linacheza hadi 39.3, lakini joto kumbe lipo 37.5. Hii ni joto ambalo lipo ndani ya mashine na hapa unyevu uko ndani ya mashine. Hii joto na unyevu ambao uko ndani ya mashine lakini unaosoma kwa kutumia hii controller. Kwa controller hii inakuwa inachelewa kutoa taarifa au inawahi kutoa taarifa. Kwa hii inatoa taarifa ambayo zipo kwenye mashine. Kwa sababu hii sio automatic, hii ni digital, kinasoma kitu ambacho kipo ndani na cha uhalisia. Ndio maana mfano umeona hapa 34 na hapa 34. Umeona? Yaani hapa na hapa haiwezi kupishana kwa sababu gani? Kwenye unyevu inasoma sawa kama kwenye hii digital. Kwa hapa imebadilika 33 na hapa itabadilika tu itakuwa 33 sio muda. Kwa hiyo inapishana sekunde tu hapo. Umeona imebadilika 33 kwa 33. Kwa hiyo hii digital inasoma kitu pure, yani kitu cha uhalisia kabisa. Sasa mfano kama hapa nisha testing, kwa hiyo nishajua kwamba Kwenye upande wa unyevu hii mashine ipo good, ipo sawa, lakini kwenye upande wa joto bado haiko sawa kidogo. Kwa bado tunaendelea kuiangalia, je, bado iko sawa? Kwa hiyo kwenye upande wa joto inasoma 38.5, huku inasoma 38.7. Kwa hiyo imepishana pointi ngapi? Pointi mbili, kama mbili au tatu. Mbili au tatu. Kwa hiyo unatakiwa uache mashine ifanye kazi, ikae kwa muda mrefu, ifanye kazi kwa muda mrefu ndipo ufanye testing. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambayo mashine zinavyofanyiwa testing. Kwa hiyo kama hapa inasoma 38.0, hapa inasoma 38.5. Kwa hiyo itapishana kwa pointi 5. Kwa hiyo kama imepishana pointi 5, basi mimi natakiwa nifanye namna yoyote ili hapa na hapa iwe sawa. Hivyo ndio vigezo ambavyo huwa natumia katika kufanya testing. Kwa hiyo mtu unavyonunua hii mashine, hakikisha sana sana, nakuomba sana, hakikisha mashine yako imefanyiwa testing, au nunua mashine kwa mtu ambaye anakuuzia mashine ikiwa na value nzuri au ina thamani sawa na pesa yako. Usinunue mashine kama unavyonunua nyanya au unavyonunua nanilia kitu sokoni, na kama ukinunua kama kibaya kizuri hivyo hivyo ndio kutumia. Hapana. Incubator ukinunua haijafanyiwa testing, incubator hizi za Kichina, na kuhakikishia kwamba utapata matokeo mazuri. Lazima tu utapata matokeo mazuri. Kwa nini? Kwa sababu system za ugeuzaji, system za joto na unyevu zinakuwa bado hazijasetiwa. Kwa hiyo kama ukihitaji mashine ambayo imesetiwa na inafanya kazi vizuri, karibu kwetu ECO-AFRICANA, tutakufanyia mashine yako testing vizuri kabisa. Lakini mfano wewe uko mkoani unahitaji kufanyia testing mashine yako, unaweza ukaita ofisini tukaifanyia testing kwa shilingi kuanzia shilingi 50,000. Kama mashine hii kufanya testing shilingi 50,000 na kuendelea, kuendeleza mashine kubwa na kuendelea. Lakini kama wewe unahitaji tukufanyie testing lakini unataka wewe mwenyewe ndio ufanye, tukupe maelekezo, tutakutumia video ambazo zitakusaidia wewe kutengeneza hizo, kufanya hizo testing. Lakini hiki kifaa utanunua kwa shilingi 50,000. Hiki kifaa kinauzwa shilingi 50,000. Hiki kifaa utanunua kwa shilingi 50,000 na tutakupatia video ambazo zitakuelekeza namna ya kufanya testing katika kila kitu chochote, katika vitu vyote kwenye incubator yako kwa shilingi 30,000 tu. Kwa hiyo itakuwa kama shilingi 80,000. Lakini kama wewe ukinunua mashine kwetu ya mayai 60 kwa shilingi 350,000, kila kitu utapewa bure. Yaani hizo testing setting zote testing utapata bure kabisa tutakufanyia. Lakini kama ukichukua mayai 112 kwa 650,000, 450,000, basi nayo utafanya testing, utafanyia testing bure kabisa. Karibu ECO-AFRICANA kwa bidhaa bora, incubator bora na matengenezo ya incubator. Tunafanya matengenezo ya incubator aina yoyote. Ukihitaji incubator, ukihitaji ushauri mzuri, incubator ipi ni nzuri kwako kuitumia, basi ECO-AFRICANA ndio chaguo zuri. Tunapatikana Tegeta Kibaoni, Dar es Salaam, karibia na hospitali ya Kitengule, iko hapo jirani tu. Kama uko mkoani, tunatuma mizigo mikoa yote ya Dar es Salaam. Kama hii mashine inaenda Arusha, kwa hiyo leo tunaifanyia testing, tunaipakia na inaenda Arusha kufanya kazi. Fuga kibiashara, fuga kisasa. Karibuni wateja wote, tunawapenda.